Stori kubwa kumuhusu star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ni kuhusiana na ujio wa EP yake mpya ambayo ameipa jina la 24, kwa maana ya kwamba ni EP ambayo itakuwa na jumla ya ngoma 7 zinazotengenezwa ndani ya masaa 24 pekee, kwa maana ya kwamba kuanzia jana majira ya saa 4 kamili za usiku mpaka siku ya leo Jumamosi ya tarehe 9 mwezi Septemba mwaka 2023 majira pia ya saa 4 kamili za usiku, EP hiyo itakuwa imekamilika, alafu itakuwa na jumla ya ngoma 7 na zote zitaenda mjini, alafu watu watabeng nazo, kwa maana ya kwamba wataburudika nazo. Yani ni rasmi sasa EP hii ambayo inaitwa 24 itakuwa imetoka. Hiyo ni kwa mujibu wa Harmonize, lakini haya yanakuja baada ya siku kadhaa kupita, maana utakumbuka pia Harmonize alituambia kwamba anaandaa albamu ambayo albamu hiyo itakuwa ina nyimbo kadhaa, lakini hizo nyimbo zote atakuwa ameziimba kwa lugha ya Kiingereza, kwa maana ya kwamba anataka kutanua wigo zaidi wa kimataifa, anataka kuwafikia wale mashabiki wake wa muziki ambao wanaofanya, lakini mashabiki wa kimataifa zaidi, kwa maana kwamba nyimbo hizo au albamu hiyo itaenda zaidi kwa wale watu ambao wanatumia lugha ya Kiingereza kwa ajili ya kuwasiliana. So kabla ya kuja na hiyo album ya nyimbo za Kiingereza, mwanetu ameamua sasa aje na hizi nyimbo 7 ambazo zote zimefanyika ndani ya masaa 24 au zinaendelea kufanyika mpaka this time, kwa sababu ameanza usiku wa saa 4 hapo jana siku ya Ijumaa, lakini anatarajia kukamilisha albamu yake hiyo leo majira ya saa 4 usiku. Sasa kupitia Insta story yake amemweka B-Boy Beats, huyu ni producer wake ambaye tunajua pia wako na chemistry nzuri na mwanetu huyu hapa, na ameweshia na ujumbe pia ambao unasomeka kwamba "Never see my bro B-Boy Beats 7 months", kwa maana ya kwamba miezi 7 iliyopita. Tumekutana leo and we are making EP hits 7, we call it 24, kwa sababu ngoma zote zitafanyika ndani ya masaa 24 from 10 p.m. Tanzania, kwa maana ya kwamba saa 4 za usiku kwa majira ya saa za Afrika Mashariki nchini Tanzania. Lakini time leo hadi kesho muda kama huu, one day utakuwa nayo 24, kwa maana kwamba EP hii imeanza kutengenezwa jana majira ya saa 4 usiku na anatarajia kuikamilisha siku ya leo majira ya saa 4 kamili za usiku pia. Then baada ya hapo EP itakuwa imetoka na itakuwa ni official release, ina jumla ya ngoma 7. EP inaitwa 27. So unaweza ukajaribu kuona energy ambayo watu wako nayo ndani ya masaa 24, within 24 hours watu wanatengeneza EP yenye ngoma 7. Hivi unadhani kwamba hiyo EP ngoma zake zitakuwa zina duration gani? Kwa maana kwamba wimbo mmoja utakuwa na dakika ngapi, ili tuweze kucalculate sasa wimbo mmoja umetengenezwa kwa muda gani, kwa sababu masaa 24 ukigawanya kwa 7 pale utakuja kugundua kwamba wimbo mmoja unatengenezwa kwa masaa 3. So inawezekana au iko vipi? Nini mtazamo wako kufuatia hichi ambacho ameshare Harmonize kupitia Insta story yake? Drop your own comment hapo chini. Hii ni VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Purasta. Asante nyingi ziende kwa Mama Sabrina Fashions kwa sababu anatupa nguvu humu ndani. Hapa ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa na wanapatikana mtaa wa Kaluta, Mwanza Town. E bana, ukifika pale unapata Crocs, unapata socks, unapata maduvet, unapata mablanketi, makapeti, lakini bidhaa ziko nyingi, furniture mbalimbali, meza, viti, unapata mpaka lighter. Kuna lighter fulani hivi za kisasa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya pale mtaa wa Kaluta kwa Mama Sabrina Fashion. Mtumie Mama Sabrina Fashion afu hutajilaumu, utakuja kunishukuru tu mimi hapa Mausha Prasa, au sio? Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.